Mnanililia, nataka geuza mayai yake azae. Na kweli tukamuuliza, tukamwambia we baba, tulikuwa mwanamke na baba. Unajua wanaume wengi wanasemaka sasa, wewe mwanamke uzai. Wewe na wewe unajua kama uzai. Unapima unajua kama na wewe uzai. Mungu atuhurumie. Tukaomba, Mungu akasema seme, we mama, mume wako iko je? Tunaweza jikuta mume wako ndo ana matatizo. Akasema daktari naye alisema hilo jambo. Alipima mume wake na akamwambia mbegu yake si ya uzazi. Sijui kama mnanisikiza hizi nasema. Watoto akamwambia baba, wewe hutapata kama mtoto. Sakati. Kwanza tukapiga magoti tukaomba. Piga maombi, Mungu akasema bachanga wanaenda wakachokonola njia ya mzazi ya huyu. Na nyinyi muone. Tulipoomba tu tukamwambia mama, heshimu sauti ya Mungu. Tukamwambia tunaombea mke wako na wewe uje tukuombee. Akaacha kazi. Akamwambia kama napata dharura ninarudi, lakini ndaanza asubuhi mpaka jioni, kesho ndio nakuja kazini. Akaja tukaomba. Tukaomba tu. Hapo aishamaliza miaka na miaka bazaa. Kurudi kwa nikamwambia mrudi sasa na mke wako. Mungu akapita ananiambia hivi, uende sasa waambie warudi, yani wao wawili waende sasa kwao. Kufika tukabeba mimba. Mungu atusaidie. Tungekuwa hatuna macho ya kuona, tungekauka tukiombea huyu mama, kumbe mwenye matatizo ni nani?
Baba.
Ni baba. Hapa nafungua akili ya baba. Unapopata tatizo ni wawili ampate mtoto, wewe wawili mtafute nani? Mtafute Yesu. Pana kuwa unasukuma mke wako ndio kalale kwa mavi akakuombea. Maana wewe una matatizo. Amen. Mwe mtafute neema mko wawili. Kwa sababu hujui nani mwenye tatizo. Huyu baba tuliomba na Mungu akafanya. Sasa angesukuma mke wake, nenda ukaombe, nenda ukafuate yule mama akaombe. Nani sasa angekuwa na matatizo? Kama hivyo anaishi bila mtoto. Kumbe shida ziko kwa baba. Wanaume na nyinyi mnajichunguza vizuri. Pana kila saa wewe mama wao uzai ndaoa, kaoe. Ukioa wa pili unakuta tena uzai, ndio wanaanza kusema hazaaki, alioa tena hakuzaa. Ndio najulikana. Mungu atuhurumie. Umoka ina huyo huyo pambane, pambane, hawatajua na nani mwenye hazaaki. Mungu atuhurumie. Narudia kwenye neema yangu, nilikuwa nakuongelea juu ya neema. Jitahidi pambane. Niko kwa Maria. Maria, hii jaribu ikawa kubwa. Watu wanapozungumza hilo jambo, niko nakwambia Mungu ana nguvu za kufanya kitu kikafanyika. Mwenye atakunja dunia na mbingu kama karatasi, hashindi na neno. Kuchukua katoto akaweka mtumbo ya Maria, kuna baba dakika ngapi? Amen. Aiombi hata kanani kasa moja akaingia. Maana nikambegu kalishukia mtumbo ya Maria. Pwa! Kakakaa mle ndani. Maria naye anabeba, anajua nabeba, anajua kama neema imenijalia. Ndabeba mtoto mwenyewe ni mkuu. Anazidi kubebana na jaribu. Bakusema walisema na mume wake naye akaanza, unajua mtu akikuacha kwa siri, unaanza ona hata kukusogelea. Siri nayo inauanga. Mtu akuacha kwa siri si jambo rahisi. Utaona alikuwa anakupigia simu mara mbili kwa siku, hapigi simu. Kwanza siku mpaka jioni hajakupigia. Unakuja hajakuandikia message, unaendeleaje? Unasema hapa kuna kitu. Si ndio? Si ndio simu inakuwa hapo? Mbona tulikuwa tukilala, mtoto anambia lala salama. Sasa unaona mara haandiki lala salama, unakuja. Si ndio mambo ya siri hayo? Mungu atusamehe sana. Hata kule hiyo wakati kama kulikuwa hakuna masimu, lakini jambo lenyewe lilikuwa ni hivi. Walikuwa wanaandikiana mabarua. Naandika barua anamtumia. Lala salama, lala, naona mara jaribu aandiki leo unakuja, yani unaingia. Inakuwaje Yusufu? Jaribu imeingia. Mungu atusaidie. Lakini ndani alijua ni neema. Alijua Mungu amefanya kitu kwake. Jina la Bwana libarikiwe. Alijua Mungu amembebesha kitu cha kumheshimisha. Akapambana na jaribu hili. Na Mungu akamhakikishia. Amen. Mimi nitakwambia kama nimefanya hivi. Baba unaweza kupasoma sasa pale chini tukamalizia. Neno lenyewe alimkazia.
Soma baba. Najua uliachia kama kungapi baba.
Shuke tu.
Na shuka tu.
Soma 37,
Nasema aje 37.
tunaanzia 36.
Ndiyo, soma.
Tena tazama, jamaa yako Elizabeti naye atachukua mimba ya mtoto mwanaume katika uzee wake,
Naye akamwambia, kile nitakwambia kama ni kweli, na jamaa yako Elizabeti naye amechukua mimba. Jina la Bwana libarikiwe. Soma baba yangu.
na mwezi huu ni wa sita wake yeye aliyeitwa tasa.
Huyu mama aliyeitwa tasa, hii mwezi ni mwezi wake wa sita. Wengi wanasema Yesu alizaliwa na miezi ngapi? Sita. Lakini miezi sita ilikuwa ya nani? Ya Elizabeti, anabeba mimba ya nani? Ya Yohana. Amen.
Amen.
Yesu naye alieneza miezi 9 kama vile wengine watoto wanaeneza miezi. Hii miezi 6 ilikuwa miezi ya Yohana, iko katika tumbo la mama yake. Aseme angalia na ndugu yako naye Elizabeth aliyetasa wa miaka mingi na utasa wake. Hii mwezi ni mwezi wa 6. Maanake anabaki na miezi ngapi? Miezi 2 azae. Amen.
Amen.
Lakini hapa tunapoangalia huyu hapa alikuwa hajapata mimba. Kwa sababu alisema kama utakujalia utapata mimba. Mungu atubariki sana. Najikuta hapa huyu alikuwa anatumwa na malaika kumwambia kama na ndugu yako ana mimba. Yeye alikuwa hajakuwa na mimba. Sijui kama naeleweka. Amen. Soma, soma, soma.
37.
Inasema nini?
Kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu.
Hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Hata magumu yazidi, hata watu wakuchoke, hata wanasema hutaweza, hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu.
Amen.
Sasa huwa na mimba, na leo inakuwa ni siku, mwezi huu ni mwezi wa 6 kwake. Sasa wewe unalia magumu, magumu yako ni madogo sana. Ukisoma hii verse nimekupatia ya 1 mstari wa 5, wanakuambia walikuwa wote wawili wazee kongwe. Huyu Elizabeth wazee sana, lakini walivumilia. Mungu atubariki sana. Amen.
Amen.
Rudi nyuma baba yangu, usome hiyo 1:5 ili niombe Mungu.
Tunarudi 1:5 yake nasema,
Na hiyo 1:5 ili waone namna mtu akipata neema anapambana nayo. Hata unakosa mtoto, ukipata neema, hata uko kwenye majaribu usipoteze neema. Some nasemaje? 1:5, 1:5.
zamani za Herode mfalme wa Uyahudi,
Zamani za Herode mfalme wa Wayahudi,
palikuwa na kuhani mmoja
kulikuwa kuhani mmoja.
jina lake Zakaria,
Huyu aliitwa Zakaria.
wa zamu ya Abiya,
Huyu alikuwa wa zamu ya Abia.
na mkewe alikuwa mmojawapo wa uzao wa Haruni,
Huyu mama naye tasa ndio Elizabeth, alikuwa wa uzao wa Haruni.
jina lake Elizabeti.
Huyo dada, huyo mnyana mimba, malaika amemtaja jina lake Elizabeth.
6.
Ndio shangazi yake ya Mariamu.
Na wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu,
Cha kwanza, pamoja na utasa, walikuwa wenye haki mbele za Mungu. Twende.
wakiendelea katika amri zote za Bwana
Waliendelea katika amri zote za Bwana. Hawakujichanganya kwa sababu wamekosa mtoto waende kwa waganga wa kienyeji, yaani kwa wafumu. Hawakujichanganya. Waliendelea na amri zote za Mungu. Mwanaume hakusema kama nimekosa mtoto niende nikazae nje, lakini kwa sababu yeye ni kuhani, alitunza ukuhani. Amen. Alitunza nini? Ukuhani pamoja na kukosa mtoto.
na maagizo yake bila lawama.
Na maagizo yake bila nini? Bila lawama. Asema ameniroga ndio maana sikuzaa. Alijua kama haya yanayonifikia Mungu hajapenda. Mungu atubariki. Achia pale baba yangu. Amen. Mungu atubariki sana. Neema unapoipata, tunza neema.
Wewe unanifanya hivi. Lakini alitunza neema ya kile kitu alicho nacho. Mungu akampa neema ya kuwa kuhani. Mungu atubariki sana. Mke wake naye akaona kama tumezaliwa katika nyumba ya ukuhani na nimeolewa na kuhani. Amen. Sasa inapaswa nivumilie. Mungu naye akakuja akaangalia akasema, kabla na mimi sijafanya kitu duniani nilete Masia atakuja kukomboa. Uzae mtoto mwenye atatangulia Masia, atangaze kama Bwana anakuja. Umzae Yohana. Ndio unaitwa Yohana Mbatizaji. Napaswa kumzaa kwanza, wewe wa kwanza akutana na tengeneza njia kwenye Yesu Kristo atazaliwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na ndio maana ulikutana wote wawili walipokutanana wakibatizana. Wakati wanakutanana wabatizao, na nani anasema Yohana Mbatizaji anamwona Yesu anatokea. Yohana akamwambia Yesu, unakuja nikubatize na mimi niko nasubiria unibatize. Yesu akamwambia sitakubatiza, napaswa mimi unibatize. Amen. Yesu Yohana alimwambia unakuja nikubatize, sistahili hata kufungua ni miguu ya kiatu kyako makamba. Hizi kama sistahili, mimi natakiwa unibatize. Akamwambia huko nabatiza na mimi nibatize. Ndio pale mimi sielewaka kama Yohana alibatizwaka na nani. Lakini naona alibatiza Yesu. Na Yesu akasema mimi nakuja kubatizwa na wewe. Amen.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe. Na alimwambia fanya hivi kwa sababu yangu. Niko naongelea neema unayoipata wewe uliye hapa. Neema unayoipata wewe, neema ya kuishi salama, neema ya mali, neema ya kusema umebarikiwa mume mzuri, watoto wazuri, umebarikiwa kuwa na familia nzuri. Usiipoteze. Usichezeshe neema yako yoyote ya kiroho na kimwili, usichezeshe. Linda neema yako. Mungu atubariki na Mungu awabariki. Amen. Simama tuimbe kidogo tuombe.